Za utambulisho. Moja, bendera ya chama cha watafuta njia ina rangi nne, nazo ni nyeupe huwakilisha usafi, samawati au bluu huwakilisha utii, nyekundu huwakilisha damu ya Yesu, njano huwakilisha imani na upendo.
Nembo ya chama cha watafuta njia. Nembo ya chama cha watafuta njia ina vitu vifuatavyo. Moja, umbo la pembe tatu huwakilisha nyanja tatu za uelewa: kiroho, kiakili na kimwili. Pia huwakilisha nafsi tatu za uungu: Baba, Mwana, Roho. Ngao huwakilisha imani, upanga huwakilisha neno la Mungu.
Je, watafuta njia wanajishughulisha na nini? Sisi watafuta njia tuna lengo kuu ni kutangaza Yesu ulimwenguni kote, yaani kuzaliwa kwake, maisha yake na marejeo yake. Tunajifunza katika madarasa yetu kulingana na umri wetu ili kupata maarifa na ujuzi wa utume unaoendana na uwezo wetu. Naye Yesu akazidi kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Ili lengo la utume, watafuta njia tunajiongezea maarifa kupitia programu mbalimbali na mafunzo, mfano mikutano ya makambi na warsha mbalimbali. Programu hizi zinasaidia kutekeleza miradi miwili muhimu ya kimkakati ya idara ya vijana, yaani mradi wa Kalebu na mradi wa Elia.
Mradi wa Kalebu. Mradi wa Kalebu ni mradi ambao umeanzishwa na vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lengo kuu ni kutangaza utume duniani kote. Mradi huu una mambo yafuatayo: kusaidia, kutoa msaada, kutembelea wagonjwa, kufanya shughuli za kujitolea katika jamii, kuhubiri nyumba kwa nyumba na kufanya mikutano ya hadhara. Basi tukifanya hivyo kwa ujumla tutaweza kusema.
Asante. Asante, dakika zenu. Asante sana. Basi kanisa linalokuja ni mtaa unaokuja ni mtaa wa Central. Karibu Central, dakika zenu 7, chapu na haraka. Asante. Kuna marekebisho hapa. Mission, karibu kabla ya Central. Dakika zenu ni 7, zikimalizika tu mnamaliza.
Nipende kuwakaribisha wale walioweza kujiandaa na historia fupi ya Ellen G. White. Tukianza na Gift Martini, karibu.
Tusikilize uundwaji wa kanisa. Badala tu ya kurudi kwa Ellen G. White kutoka Australia mwaka 1901, alisimama katika mkutano mkuu wa kanisa na kushauri kuwa ni vyema mfumo wa utendaji kazi ukabadilishwa ili kwa ufanisi zaidi. Mabadiliko makubwa yaliyofanyika katika mkutano huo ni uundwaji wa union, ambako baadhi ya maamuzi na mabadiliko yangetokea.
Kanisa la SDA linaweza kubadili mfumo wake kutokana na utendaji kazi wake unavyozidi kukua na pia kutokana na uwezo wa kujiendesha kifedha. Pia kadri muda unavyozidi kwenda kunaweza kukawa na uhitaji wa zaidi wa kubadili mfumo wa kanisa ili kazi ya Mungu iende mbele kwa ufanisi mkubwa. Mnasemaje?
Mfululizo wa vitabu vitano vinaweza kuelezea vizuri Biblia. Mfululizo huu hujumuisha vitabu vya wazee na manabii, wafalme na manabii, Tumaini la Vizazi Vyote, Matendo ya Mitume na Pambano Kuu. Ellen G. White. Ellen G. White alishauri mwenyewe kwa bodi kwa ajili ya maandishi yake. Bodi hii inajishughulisha na kutunza maandiko ya Ellen White. Bodi ipo chini ya General Conference.
Kuhusu Ellen White, mwaka 1863, njozi ya kwanza kuhusu matengenezo ya afya Elmshaven, nyumbani kwa Ellen White katika Santa Helena, California kule Napa Valley. Njozi, ujumbe kutoka kwa Mungu ambao Ellen alipaswa kuwapa watu. Gorham Maine, mahali alipozaliwa Ellen. Ujumbe wa Mungu, jina ambalo Ellen alijipa. Mnasemaje?
Mahali ambapo Ellen G. White aliota njozi ya masaa mawili kuhusu pambano kati ya haki na uovu, ndipo kukatokea kuandikwa kwa kitabu cha Pambano Kuu. Jina la mahali alipokuwa akiishi Ellen G. White kule Australia, karibu na chuo. Shuhuda kuhusu kanisa. Mfululizo wa vitabu ambavyo Ellen G. White aliandika vilihusu kueleza, kuthibitisha na kuongoza kanisa na viongozi wa kanisa. Na vitabu vya Ellen G. White viliandikwa kwa kufuata mfululizo, na ndio maana mpaka leo kuna matoleo 9.
Tusikilize muundo wa kanisa. Tunaanza kwa kusema General Conference, Union Conference au Field, kanisa mahalia. Mnasemaje?
Hivi ndivyo vijana wetu walivyoweza kuwakilisha. Tuwapatie amina. Amina jamani.
Nashukuru sana. Mnasemaje kwa programu za mtaa wa Mission? Asante sana. Basi muda unaisha sana. Tunaambiwa kwamba kuna marekebisho ya ratiba kidogo kutoka jinsi ambavyo hapo nyuma ratiba iliingiliana. Tumepewa dakika 5. Asante. Naambiwa muda umeisha. Basi haina namna. Niwalike tusimame tuombe, vijana waweze kuondoka.
Fumba macho tuombe. Asante Mungu kwa kutulinda, tumeanza vipindi hadi tumemaliza, umekuwa nasi kwa jina la Yesu, amina.
Karibu fundi mitambo ili vijana waweze kuondoka, na wanapoondoka hawa wanaingia wale wengine.
Mstari wa mbele. Kushoto, geuka. Mbele, tembe. Bali step, atu up.
Yeah, hallelujah.
Atu up. Bali step, atu up. Atu up. Mstari wa pili. Kushoto, geuka. Mbele, tembea.
Hallelujah, hallelujah.
Mstari unaofuata utaunganisha hapo. Pinda kushoto. Geuka kushoto. Mbele, tembea.
Hao wanaotoka ni kanda ya Chato, wanatoka kwa namna ya kupendeza namna hiyo, na wanaoingia ni kanda ya Buselesele, kanda ndogo ya Buselesele, wanaingia kama ifuatavyo nao pia. Ebani, kulingana na muda wetu mtatusamee, tunao muda mchache sana ambapo kuna watu wanaenda mbali. Vitu ni vingi vya kufanya, lakini hatuna namna. Ingieni na biti hiyo tu kwa kama inawezekana, au wawekee biti hapo.
Buselesele, anzeni kuingia Buselesele.
Hiyo hiyo ndio ninayo.
Buselesele ingieni.
Buselesele, tembea muje. Na mkifika hapa tunachohitaji ni taarifa ya kazi mlioifanya, mambo mengine myaache, yafanya kanisani huko.
Ni taarifa, sio mafungo. Sio mafungo. Sio mafungo.
Muje, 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 tembeeni muje, uwanja ni wa kwenu. Buselesele hao wanaingia wakiongozwa na Master Guide Marchades, pamoja na ni makamanda wa Yesu hao. Naingia kwa namna ya pekee sana. Ni kanda kubwa ambayo kwa kweli ina mitaa miwili. Kanda ndogo ya Buselesele ina mitaa miwili. Wanaingia namna hiyo. Tuna mitaa minne. Najua unaweza ukasahau kidogo. Kanda ndogo ya Buselesele hiyo wanaingia, wanakuja kutuambia wamefanya nini kwenye kanda yao ya Buselesele. Wanapendeza kwa kweli, sare wanazo, japo kuwa ni Chache wengine ndio hivyo, ila wako kwenye maandalizi. Hiyo ni kanda ndogo ya Buselesele, wanaelekezwa, wanayo maelekezo hapa. Wakati huo katibu wa kanda hiyo Amani Robert, ukiwasili hapa kwa ajili Amani Robert, ukiwasili hapa kwa ajili ya hiyo ni kanda ndogo ya Buselesele. Kule nyuma. Namna hiyo. Ni kanda ndogo ya Buselesele. Hao mbele kiongozi wao anawapa maelekezo hapo. Nyie msitucheleweshe, piteni. Tembea kwa biti hiyo, tembea. Tumie muda vizuri. Yeah. Hiyo ni kanda ndogo ya Buselesele. Asante, asante, asante. Unaweza ukatulia hapo. Unahusika hapo na mtambo, mtulie.
Pathfinder Day. Pathfinder Day 2024. Pathfinder Day 2025. Pathfinder Day 2025. Pathfinder Day 2025. Nilishangaa kwa kukosea kusema 2024, tena wazazi wanacheka. Wazazi, kwani na aibu? Muombe watoto wenu. Tuliopo mbele yenu ni kanda ya Buselesele ambayo ni kanda ndogo. Sisi kama kanda ndogo ya Buselesele kuna mambo tuliyoyafanya na tunahitaji kusikiliza. Pathfinder Day 2024. Pathfinder Day 2025.
On purpose.
Pathfinder Day 2025.
Pathfinder on purpose.
Kuna mambo tuliyoyafanya na tunahitaji kuyasikiliza.
Washiriki, Bwana ni mwema wakati wote. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Kama huduma ya kiroho tumefanikiwa kuwa na Roho Mtakatifu katika kanda yetu ya Buselesele. Jinsia ya kike watu wawili, jinsia ya kiume mtu mmoja. Wito, tunakaribisha katika jeshi la PFC, tufanye kazi tulioitiwa na Roho. Mungu awabariki.
Tunasemaje kwa Pathfinder kutoka mtaa wa Buselesele? Situwape amina jamani. Yaani hata hatuoni kwamba wamefanya kazi eti. Tumekaa tu kimya, watu wamefanya kazi kubwa. Basi Pathfinder kutoka mtaa wa Buselesele, Bwana awabariki sana kwa taarifa yenu hii nzuri na yenye kupendeza. Mungu awajalie mkafanye tena vizuri. Basi nimkaribishe paredi kamanda atoe kikosi. Kikosi kiondoke, tusikilize kanda inayofuata. Hawajajipanga pale kanda ya Bwanga, kanda ndogo ya Bwanga. Kanda ya Bwanga hamjajipanga hapo. Yaani tuko haraka na tunakwenda na muda. Hawa wakiwa wanatoka mnaingia. Mkichelewa basi tutahamia wengine. Ambao mambo ni mengi, tungeendelea lakini tunaishia hapo. Mungu akipenda Pathfinder nyingine tutakapokutana ratiba zetu, na watu wanakwenda kubatizwa tena, wengine wamesahaulika, tunakwenda kuwabatiza sasa hivi. Pastor wetu wa mtaa anauliza kama kuna mtu alisahaulika huko aje huku aungane na waliosalia hapa. Kama kuna mtu anahitaji ubatizo, lengo letu ni kubatiza. Yaani mambwembwe na nini hamna, tunataka watu waende mbinguni wote. Mungu anahitaji.
Jamani, habari za mchana, jioni siwe. Samahani, tunaomba mwenye bajaji tuonane hapa. Kuna watu walio.
Kanda ya Bwanga mjipange hapo mwingie. Tunajua muko vizuri, lakini muda wetu ndio ambao umetutupa mkono sana.
Bwanga sasa nyie mmeanzia mbali mno. Njoni mwanzie hapa karibu.
Halo, kanda ya Bwanga kulingana na muda ulivyokwenda. Mengine yote tuyaache, tutoe tu taarifa. Kikosi chama kisimame, hicho kikosi hapo. Hicho kikosi kisimame. Kisimame hapa hicho kikosi. Naomba katibu lete taarifa, baada ya taarifa mchungaji ataendelea na mambo mengineyo. Karibu katibu.
Washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Inapokuja kusoma taarifa, kuna mkanda wa nishani huko hapa, waliokuwa wanaenda kubatizwa alidondosha pamoja na kofia yake ikaokotwa. Basi aje aichukue ili asihangaike tena kutafuta. Basi niwaletee taarifa fupi ya kanda ndogo ya Bwanga. Taarifa hii inaanza tangu tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka jana tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka huu 2025. Ni taarifa fupi ya kila ambacho kimeweza kufanyika kwa muda huo mfupi kupitia mradi wa Kalebu pamoja na mradi wa Elia. Mradi wa Kalebu ni nini? Mradi wa Kalebu ni mradi ambao kupitia vijana wadogo hawa wakiongozwa na walimu wao wanaunda vikosi mbalimbali, vikosi vya watu 6 hadi 8 ama 5, wanaingia kazini kwa kutegemea kipengele ambacho neno kukitumia, ama ni kipengele cha afya kwa maana ya matendo ya huruma pengine, ama uinjilisti. Kupitia mradi huu wa Kalebu, kila ambacho kimeweza kufanyika kwa kipindi hiki, vijana hao wameweza kutoa msaada wa vitu mbalimbali pamoja na fedha vyenye jumla ya thamani ya 18,000 na samahani, yani hesabu hapa nasoma kwa nimesoma kimakosa, ni 182,250. Mnasemaje? Huo ni mradi ambao ni mradi wa Kalebu. Kupitia mradi wa Kalebu, vijana kwa kushirikiana na wazazi wao na walimu wao wameweza kutoa msaada wa vitu hivyo kwa ujumla. Tunazungumzia kanda nzima ya Bwanga yenye mitaa 4. Lakini watu ambao wameweza kuchukuliwa taarifa na kuorodheshwa walioweza kufikiwa kwa mradi huo wa Kalebu ni watu jumla 15 ambao walipokea msaada wa vitu na fedha jumla hiyo 182,250. Lakini pia kupitia mradi wa Elia. Mradi wa Elia ni mradi wa unasibu, kwa maana kuandaa watu ambao watashika nafasi baadaye hapo. Kwa maana kama ni kiongozi wa kanisa unaandaa vijana ambao watachukua nafasi. Hii imeendelea kufanyika katika mtaa wetu kwa kuandaa vijana mbalimbali kuanza kushika nafasi za uongozi ambao walikuwa hawajihusishi na sasa wanaanza kujihusisha kama masagaidi mafunzoni kuwasaidia vijana hawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taarifa yao kwa figa bado hatujaichukua kwamba ni wangapi kwa ujumla ambao wameweza kuitika moja kwa moja kuingia kushiriki mradi wa Elia. Lakini tayari imekwisha kuanza kufanyika katika makanisa yetu. Unaweza ukashuhudia vijana ambao walikuwa wajihusishi sasa wanaanza kujihusisha kuhakikisha wanashirikiana katika kulea vijana wenzao kwa ajili ya kukulia wokovu. Niliyekuletea taarifa naitwa Jonas Nikodem, katibu wa kanda hii ya Bwanga yenye jumla ya mitaa 4. Hivyo basi nikomee hapo tayari sasa kwa kusikiliza maelekezo kutoka kwa kiongozi wetu wa idara wa field yetu ambaye yuko mbele yetu kwa ajili ya kutoa maelekezo na namna hiyo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na Ninapotoka hapa basi nikumbushe jambo hili. Hatutaondoka kabla hatujarejesha mazingira katika hali ambayo tuliikuta, kwa maana ya kwamba madawati lazima yarejee, viti virejee ndani, kila meza ipate kiti kama ambavyo tulivikuta asubuhi. Hilo la kwanza. La pili, katika msongamano wetu kuna wachache wetu wasiojali, wanapita tu wanapangua mpangilio wa matofali yalivyopangiliwa vizuri hivi. Hivyo basi kila kanda itaondoka kwa ruhusa maalum baada ya kutekeleza jukumu hilo. Na baada ya mkurugenzi kutoa maelekezo, basi tutaambia tunatekelezaje jambo hilo ili mambo yote yakae kwa usawa. Naona mchungaji kwa hapa kwa maelekezo.
Jamani, Bwana asifiwe. Asanteni sana. Tulitangaza kwamba kuna waliobaki wakati ule tunaenda kubatiza, na sasa tulikuwa tunatafuta usafiri, tayari tumepata usafiri. Tulikuwa na changamoto ya mafuta, tumepata mafuta. Mbarikiwe sana. Sasa tunatoa wito wa mwisho kwamba kama kuna waliosalia kati yenu na yuko tayari kwa ubatizo, aungane na hawa waliokuwa wamesaulika. Sasa tunaingia kwenye bajaji hapo, tutakwenda kwa walikuwa wameshaapishwa wakati ule. Kama wapo ambao hawajapishwa, tutawapisha. Je, kuna aliye tayari? Aliye tayari kwa ubatizo kuungana na timu hiyo? Haya, asanteni. Wale mliobaki wakati ule wa ubatizo, basi tukutane kwenye bajaji hapo, tuondoke wakati program zikiendelea na mkurugenzi. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Pathfinder Day 2025. Pathfinder Day 2025. Pathfinder on purpose. Hivi kuna watafuta njia hapa? Hebu tusimame kwanza. Naomba tusimame wote, mkutano tusimame tafadhali. Tupe moto wa uhai. Baba yetu wa mbinguni na Mungu wetu, tunakushukuru kwa programu za kanda zilizopita. Asante kwa wema na fadhili zako. Na sasa tunapokwenda kusikiliza machache, tunapohitimisha siku hii ya watafuta njia duniani, tunaomba ukatubariki kwa jina la Yesu. Amina. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya programu zote zilizopita na Bwana awabariki sana. Nina mambo machache ya kukazia. Jambo la kwanza, tulisisitiza sana kwa area coordinators wote kwamba Pathfinder Day mchana kazi yetu itakuwa ni moja tu, kuhakikisha ya kwamba tunatoa taarifa ya kile ambacho tumekifanya. Haya mambo mengine yaliyofanya ni mazuri na huwa yanafanyika, lakini kikubwa ni taarifa, nini ambacho mmefanya katika kuhakikisha umoto wa kwamba Pathfinder on Purpose unatimizwa. Ni kusudi gani? Yaani huu moto mmeufanyiaje kazi? Hiyo ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wametoa taarifa, na nadhani basi kwa sababu ni mwanzo tunatamani kufanya vizuri zaidi. Pathfinder Day ijayo tufanye vizuri zaidi kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa yenye hali nzuri. Idara ya huduma za vijana tunafanya kazi katika hali ambayo ni nzuri. Hizi habari za kutoa taarifa kwa makaratasi yaliyoandikwa andikwa na mengine mnaandalia hapa hamna. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni malaria. Na malaria ifanye nini? Malaria ifanye nini? Haikubaliki. Malaria haikubaliki. Sasa ninaomba nitoe, niliahidi zawadi. Niliahidi zawadi kwa watu wa Bwanga. Siku ile ya ufunguzi, siku ile ya ufunguzi wa kambi la Bwanga, kuna program ilifanyika na mimi niliahidi ya kwamba leo nitatoa zawadi na ninakwenda kutimiza. Wale watu 17 wa Bwanga ambao niliwaahidi nitawapa zawadi ya beji ya siku ya utafuta njia duniani, ninaomba waje hapa mbele. Vigezo na masharti, uwe ndani ya sare kamili. Una skafu na sare kamili. Kama unajua sare yako imepungua, usije hapa. Amen. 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 Skafu yenye kifundo hapana, tunataka yenye slide. Kama unajua skafu yako ina kifundo, we machi mbele, tembea na Yesu. Uwe na slide. Kama unajua una slide kwenye skafu, wewe kaa mbali na waya wa umeme. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kuna wakati aliwahi kuuliza kwamba hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuahidiwa wote 17? Wale wengine 15 wao wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vigezo na masharti huwa vinapunguza idadi ya watu. Vigezo na masharti, hivyo viatu, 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 viatu. Mchujo unaendelea. Mchujo unaendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa ili uweze kupata zawadi yako. Kwa hiyo hawa wawili angalau mopo. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru wamejitahidi. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba mwanunulie watoto wenu sare. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba mwanunulie watoto wenu sare. Mseme amina basi. Mseme amina ili basi. Rafiki, unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Bwana akubariki sana. Mimi nakutunuku hii zawadi ya badge ya siku ya watafuta njia duniani mwaka 2025, na Bwana akubariki sana. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Alexi. Wewe unatokea kanisa gani? Kanisa la Moria. Viatu. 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 Asante sana. Bwana akubariki sana rafiki. Haya, sogea hapa. Wewe unaitwa nani? Dainesi. Unatokea kanisa gani?
Bwanga.
Bwanga. Mjitahidi taidi. Ila bado kidogo. Sawa? Mwambie baba au unakaa na baba na mama? Mwambie sasa viatu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua mene mene tekeli na peres huwa inatokea wakati fulani hivi. Lakini basi tuona waomba wazazi mtusaidie sisi watoto wenu tuweze kukaa katika hali ambayo ni nzuri, na jina la Bwana litukuzwe sana. Bwana awabariki sana, natakia mafanikio mema katika kuitumikia chama cha watafuta njia. Bwana awabariki sana. Mara baada ya zawadi hiyo, naomba nizungumze mambo machache sana ambayo yanahusiana na idara ya huduma za vijana. Hapa ninajua wako wachungaji, wako wazee wa makanisa, wako washiriki ambao tunasikiliza hiki ambacho kinaendelea hapa. Wapendwa katika Kristo, moja kati ya idara katika kanisa zenye maana kubwa sana kwa sababu ya uwakilishi wake ni pamoja na idara ya huduma za vijana. Idara ya huduma za vijana ina vyama kama tulivyosikia kwa, nafikiri nilikuwa ni kanda ile ya Chato, ameelezea mgawanyiko ule wa idara ya huduma za vijana, kwamba tuna adventurer, tuna watafuta njia, tuna mabalozi pamoja na vijana wakubwa, lakini pia tuna wanaasa pamoja na TUCASA. Hawa ni sehemu ya idara ya huduma za vijana. Sasa kulikuwepo na shida sana hasa kwa makanisa mengine kutokuzingatia sana hasa kwa wanahasa pamoja na wanatukasa. Sasa nataka niwaambie katika mkutano huu ya kwamba kiongozi wa chaplainsia au PCM anayechaguliwa ndani ya kanisa, mojawapo ya jambo anayotakiwa kufanya ni pamoja na kushughulika na wanaasa na wanatukasa. Yeye anatakiwa awe ni kiunganishi kati ya kanisa pamoja na hawa wanafunzi walioko mashuleni na vyuoni, namna wanavyoweza kuhudumiwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi yule wa elimu kanisani anatakiwa ajue, je, vipindi vya dini kule vyuoni, kule mashuleni vinaendeshwa? Anatakiwa wahudumie. Na miongoni mwao wako wana PF ambao wako ndani yake. Sasa ninataka nitoe mwelekeo wa idara ya huduma za vijana tunapomaliza siku ya leo na kwenda huko mbele. Kuanzia mwakani, mwaka 2026, naomba tusikilize yafuatayo ili tuweze kutembea vizuri katika habari za idara ya huduma za vijana. Jambo la kwanza, kila mwanachama wa idara ya huduma za vijana lazima asajiliwe kwa kujaza fomu katika kanisa lake, na lazima pia alipe ada ya wanachama. Sasa ada ya wanachama itakuwaje? Tutaelezana vizuri sana tutakapokutana pale Kakeneno mwezi wa 12 ili tuweze kujua ada inakuwaje ya wanachama. Lakini pamoja na hayo, kuna kitu kinachoitwa fedha za bima ya mwaka. Hapa naomba nieleze vizuri sana. Kuna kitu cha hatari sana. Watafuta njia kama leo wamesafiri, wametokea mitaa mingine, wamekuja hapa Bwanga kwa ajili ya tukio la leo, lakini hakuna bima iliyolipwa kwa ajili ya hiyo safari. Na kwamba wakikutana na lolote njiani, hakuna namna ambavyo kanisa linaweza likawasaidia hawa watu. Sasa ili kuondokana na hayo, vyama vitatu vya juu isipokuwa chama tu cha wavumbuzi, wao ndio hawaruhusiwi kulipa bima ya mwaka ya safari. Wanatakiwa kulipa bima ya safari katika usajili wao. Na bima ya safari ni shilingi 2500 kwa kila mwanachama wa chama cha idara ya huduma za vijana. Nazungumzia watafuta njia, kila mtafuta njia, nazungumzia kila balozi, nazungumzia kila kijana mkubwa, shilingi 2500. Ukishalipa hiyo mwanzoni mwa mwaka, mikutano yoyote utakayokuwa unasafiri una haja ya kulipa bima, maana hiyo bima itakuwa inakava safari zote za mwaka mzima. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo tunatakiwa kuweza kuyafanyia kazi. Lakini pia haya madarasa ambayo yamekuwa yakitajwa ya wavumbuzi, madarasa 6, Miaka 4, miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8 na miaka 9, pamoja na watafuta njia, kila mwaka wanatakiwa kuhitimisha darasa lao kwa kuvishwa pini. Sasa Master Guide ambao mko hapa, moja kati ya vipimo ambao utavipima ni pamoja na kwamba umewafundishaje, umehitimisha wangapi mwisho wa mwaka. Hicho kitakuwa ni kipimo mojawapo cha kukupima kwamba ni kwa namna gani Master Guide yako unaifanyia kazi. Kama una wanachama wanaohitimu, wamemaliza darasa la rafiki, sijui la mgunduzi, sijui la mwenzi, wanapomaliza darasa lao kulingana na kadi lao wanatakiwa wapewe pini. Na kwa bahati mbaya sana nimeangalia hata watoaji wa program nyingi wako hapa hawana pini. Labda kuwepo na changamoto siwezi kujua, lakini basi tunataka kuanzia mwakani lazima watu wajifunze na kupewa pini za madarasa yao. Jambo lingine ambalo tunataka kulisisitiza siku ya leo ni tuzo za mazoezi za silver na gold. Chama cha mabalozi, chama cha vijana wakubwa, SYL mafunzoni na SYL waliohitimu hawana kwata. Hivi nimesemaje? Hawana kwata. Kinachowapatia ukakamavu ni tuzo za silver na gold. Hizo ndizo ambazo zinaleta ukakamavu. Na kwa kusema hivyo basi, ninawaagiza ma area coordinator wa wakanda wa mitaa pamoja na viongozi wa vijana makanisani kuanzisha klabu za mazoezi ya silver pamoja na gold. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana wafanye mazoezi ambayo yako kwenye kadi la silver, ambayo yako kwenye kadi la gold, na mwisho waweze kupata hizo tuzo kama ambavyo miongozo ya idara ya huduma za vijana inataka. Kwa hiyo ni mambo ya msingi ambayo nilikuwa natamani kuyasisitiza. Jambo lingine ni tarehe 25 ya mwezi wa 10. Nimesema tarehe ngapi? Nimesema tarehe ngapi? Tarehe 25 mwezi wa 10, sabato ya tatu ya kila mwezi wa 10, kanisa la Waadventista wa Sabato huwa tunaazimisha siku ya uumbaji. Na mwaka huu, mwaka 2025, tarehe 25 ya mwezi wa 10, watafuta njia, wavumbuzi, mabalozi, vijana wakubwa, SYL mafunzoni, SYL waliohitimu, Master Guide kwa aina zake zote, tutakuwa ndani ya sare na tutakuwa na kazi moja tu siku hiyo. Itakuwa ni siku ya kupanda miti. Nimesema tarehe ngapi? Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kuweka programu hiyo. Tarehe 25 ya mwezi huu wa 10, tukishirikiana na idara ya elimu, tutapanda miti katika viwanja vyetu vya kanisa, katika maeneo ambayo tutakuwa tumepanga kwenda kupanda miti, maana ni siku ya kurejesha uakili kwa kuhakikisha kwamba uumbaji wa Mungu unarudi katika mazingira yake. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 10 tuhakikishe ya kwamba tunafanya kazi hiyo kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Jambo lingine la msingi ambalo nataka niliwekee msisitizo ni kambi la vijana Disemba 7 hadi 13, 2025 kule Kakeneno. Tumesema kiingilio kitakuwa ni shilingi 16,000. Ndani yake patakuwa na t-shirt ya mkutano, kitambulisho pamoja na cheti cha mahudhurio. Sasa kuna mtu aliniambia hiki kiingilio ni kikubwa. Sio kikubwa. Ukiangalia kina cover vitu gani ndani yake. Sio kikubwa. Lakini pia changamoto huwa inakuja kwamba huwa tunajiandaaje. Changamoto inakuja pale ambapo tunataka kuhakikisha huo mwezi wa 12 unafanya kila kitu. Haitawezekana. Sasa tunakuja na strategy kimoja ya kutusaidia kwa area coordinators pamoja wa kanda pamoja na mitaa pamoja na viongozi wa vijana ndani ya makanisa kwamba wa 10, Oktoba 1 mpaka Oktoba 30, tutumie huo muda kuhakikisha ya kwamba kila anayekwenda amelipa kiingilio. Bwana Yesu asifiwe. Ili mwezi wa 11 kwa ajili ya kusanya nauli pamoja na mahitaji mengine ya kwenda nayo kambini, na mwezi wa 12 unapofika tuwe tayari kuhakikisha kwamba tunakwenda kambini. Na tulisema itakuwa ni kambi ambalo tutahusisha uvishaji. Kwa hiyo Master Guide wale mafunzoni pamoja na SYL mafunzoni ambao wanadhani maportfolio yao yame vizuri sana, wahakikishe ya kwamba yanakaguliwa na area coordinators na yananifikia kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12, niwe nimeyapitia na kujiridhisha kwamba wanastahili kuweza kuhitimishwa. Kwa hiyo wajiandae vizuri, na moja ya mambo la kujiandaa ni pamoja na sare. Hello? Ni pamoja na nini? Na sare. Master Guide anayehitimu anatakiwa awe na uniform zifuatazo. Moja, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ona. Kofia nini? Mkanda, scarf, shati. Ili shati hatushoni lile. Bwana Yesu asifiwe. Area coordinator wa Busere ambaye alipewa jukumu la kutuambia kitambaa gani, na tutampatia muda mahali fulani atuelezee hiyo vitambaa vikoje, maana tunataka field nzima tuwe na kitambaa kinachofanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakuwa na kofia ya mtumbwi yenye nini? Yenye mbo ati mkanda wenye nini? Wenye nishani, alafu suruali au sketi. Sasa sijaona mwenye sketi nayoitaka hapa. Kwa kweli sketi ya idara ya huduma za vijana, vyama vyote, sketi ya idara ya huduma za vijana vyama linda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haina linda, iko plain kabisa. Kwa hiyo kama we ni binti unaotamani kuhitimu, hakikisha sare yako iko namna kama hiyo. Neema yuko wapi? Anatoka wapi? Neema yuko wapi? Neema Petro uko wapi? Nifikiri ni wewe, kumbe ulikuwa unajiita. Kwa hiyo hiyo tulifahamu aina nini? Aina linda mbele. Viatu vinavyovaliwa na idara ya huduma za vijana vina sifa kubwa nne. Nimesema vina sifa ngapi? Moja, vyeusi. Mbili, vya ngozi. Tatu, vina kisigino. Bwana ndo kiatu idara ya huduma za vijana. Wasichana hizi nini sijui simple, hizo sare za idara ya huduma za vijana. Kiatu cha idara ya huduma za vijana hakina, lazima kiwe na kamba, kiwe cheusi, kiwe cha ngozi na kiwe na kisigino kifupi sana. Soksi tunazo za aina mbili. Tuna soksi nyeupe kama hizi hapa, sio hizo za kunguru, nyeupe mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, tuna soksi nyeusi kwa ajili ya field uniform. Field uniform inavaliwa nilichokitaja, soksi nyeupe, suruali au sketi ya kijani pamoja na shati la kaki au na wallet. Umeisikia hiyo? Kwa hiyo mtumbwi ni kwa ajili ya staff uniform class A, ila bati ni kwa ajili ya field uniform.
Inaeleweka eh? Lakini basi kwa sababu pia ukienda kwenye mikutano mingine ukuta watu wanachanganya changanya, basi na sisi tutakwenda kwa kuchanganya changanya hivyo. Lakini kwa kweli kwenye miongozo beti inavaliwa ya field uniform. Kwa pastor guide anayehitimu lazima ahakikishe kwamba pale zimekamilika na poke na uwezo wa kumbarikiwa rafiki yangu. Sketi niliyokuwa ninasema ya idara ya huduma vijana ni hapa. Haina nini? Nielewa eh? Haina nini? Haina linda box. Iko plain kabisa vizuri, inashuka vizuri. Alafu isiwe fupi, mabalozi. Isiwe fupi. Yaani uhakikisha unaposhona hiyo sare ukikaa inafunika vizuri mapaja yako. Hivi nimesemaje? Bwana akubariki rafiki yangu. Kwa hiyo swala zima la nembo tunakutosha kwa hapo. Kila kifaa cha idara ya vijana sasa kinapatikana, semeni amina. Watu wakawa sema bei bei bei. Hata mchele mwaka 2020 na sasa hivi bei imetofautiana. Hatuwezi kuendelea kubaki pale pale wakati gharama za maisha zimefanya nini? Zimepanda. Kwa hiyo na vifaa vimepanda kulingana na hali jinsi ilivyo na mahali ambapo vinazalishwa. Kwa hiyo vifaa vyote vipo, lakini usipige simu kwa mkurugenzi akuagizie vifaa. Hiyo biashara zitafanya. Yaani mimi nimhudumie PF wa Bwanga, nimhudumie PF wa Karagwe kule kwenye kona, na mwingine sijui yuko kwenye Ngara kule anapiga simu anauliza, hamna, hatuwezi kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo biashara ya vifaa vya idara ya huduma za vijana inafanya kupitia area coordinator. Kwa hiyo mnaanzia kanisa mahalia, mnajaza, mnapeleka kwa yule wa mtaa, yule wa mtaa naye anapeleka kwa yule area coordinator. Area coordinator ndiye anayewasiliana mimi kwamba kanda yangu fulani bin fulani wanahitaji scarf kadhaa, wanahitaji beret kadhaa, wanahitaji kiasi kiasi kadhaa. Na mimi namwagizia yeye na nyie mnachukua kwake na maisha yanakuwa ni rahisi. Haleluya. Ni namna kama hiyo. Kwa hiyo tusaidiane ili basi mambo yaweze kwenda vizuri sana. Wazee wa makanisa tunawasihi sana pamoja na wachungaji kwa ajili ya mafunzo ya kozi ya SYL. Tuna mabalozi wengi sana lakini bado hiki chama hakijasimama kwa sababu tunakosa watu ambao watakiweka kiwe hai. Kwa hiyo tunawaomba sana wazee wa makanisa pamoja na wachungaji kuweza kuhakikisha kwamba tunahudhuria. Hali ya eneo la kambi ni nzuri, tulifika. Nadhani area coordinator watawapa taarifa, maana tulienda kukagua lile eneo. Tuna takriban kama ekari 42 pale Kakeneno za idara ya huduma za vijana. Tunataka kulifanya liwe ni campsite ya kudumu. Sasa kama ni campsite ya kudumu, kuna vitu vingi vinavyohitajika kuwekwa pale, ikiwemo kuchimba kisima, ikiwemo vyoo vya kudumu vya kisasa na mambo mengine ambayo yatafanyika pale. Kwa hiyo tuna mpango mkubwa sana kwa ajili ya eneo hili, sio tu kwenda mara moja, lakini tunahitaji kulifanya liwe ni la kudumu kwa ajili ya makambi ya idara ya huduma za vijana. Tunapokuwa tunahitimisha siku ya leo, ninaomba nitoe maelekezo yafuatayo. Area coordinator nani yule wa Buseresere yuko wapi? Naomba aje hapa. Marichades, naomba uje, na wewe naomba uje. Kuna mabalozi hawajavaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pathfinder Day 2025. Pathfinder on purpose. Jamani, hizi sare mnaziona hizi? Hii alivaa area coordinator. Inavaliwa na watu wafuatao. Unisikilize kwa makini ili usije ukajichanganya siku moja nikakuvua. Hii inavaliwa na mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana Jimbo. Moja. Mbili, inavaliwa na area coordinator wa zone. Tatu, inavaliwa na area coordinator wa mtaa. Nne, inavaliwa na mchungaji yeyote. Inavaliwa na kama wewe ni kiongozi wa mkurugenzi wa watafuta njia kanisa Maria mwaka huo, ndiye anayeruhusiwa kuvaa hii hapa. Inaeleweka eh? Furu kwa maana ya kwamba inafanana chini juu. Wengine wote, haleluya, wanavaa hii hapa, shati jeupe na vitambo na vitu vyake vyote hapo mkono wa kushoto na hivyo. Kwa hiyo usije ukajichangana ukashona hii na wakati hauna sifa na vigezo, unaweza ukajikuta una mene mene tekeli, ukashindwa kufika kwenye peresi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba ushonaji wa sare unaenda kwa namna gani ili basi tuweze kwenda vizuri. Na tunawaomba kwa mara nyingine sana wazazi, jamani, slide zipo. Nimeona watoto wengi sana hawana slide. Lakini pia nini? Vifaa vyote vya idara ya huduma vijana vipo. Hatuna sababu ya kuwa na watoto ambao hawana sare kamili. Na kwa kweli majira kama haya mwakani, nimesemaje? Jamani, nimesemaje? Majira kama haya mwakani, PF yeyote, tutakuwa pia na siku kadhaa hapo. Tutakuwa na siku ya wavumbuzi, hiyo ni mwezi wa 5. Tutakuwa na siku ya mabalozi mwezi wa 4. Tutakuwa na siku ya watafuta njia mwezi wa 9, na hapa mwezi wa 12 tunapokwenda kwenye kambi, hakikisha sare zake ziko vizuri sana. Kwa sababu siku kama ya leo mwakani, mtoto wako kama atakuwa hajakamilisha sare, asiapie hata kuimba, asiapie hapa mbele. Nimesemaje? Unajua hii kitu hii inatupeleka mbali huko. Alafu anaanza kutulebo, hao ni wapi? Hao northern. Ndo wanaingia, wanaimba bila nini? Hiyo ni malaria. Na malaria ifanye nini jamani? Haikubaliki. Kwa hiyo tusaidiane ili tuiweke idara ya huduma za vijana. Vifaa vipo, hatuna sababu ya vijana kukosa vifaa kwa ajili ya maisha yao. Bwana awabariki sana. Ukae hapo maana nitakupa muda uweze kuelezea habari za vitambaa vinavyotakikana. Ili maisha yaweze kwenda vizuri sana. Kwa hiyo Bwana atutie nguvu sana tunapokuwa katika idara ya huduma za vijana. Lakini pia jamani, naomba urudi tafadhali. Siku nikitembelea kanisani kwako, nazungumza na viongozi wa kanisa, nazungumza na wale wa vijana, area coordinators na nini. Yaani usihangaike kusema pastor, yani hapa vijana wao wanajifunza, oh sijui wanafanyaje, wamefanya mambo makubwa. Yaani usihangaike. Mimi ninapokuja mtaani kwako na vijana wakaja sijui kunivika skafu, ninachokiangalia kwamba wanajifunza au hawajifunzi ni mkanda. Yaani huu mkanda ndo unaniambia kwamba watu wanajifunza au wafanye nini. Yaani hivi vitu vilivyoko hapa ndo vinaniambia kwamba hawa wanajifunza. Huna haja ya kujielezea sana na mbwembwe nyingi sana. No, tunataka mkanda uzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Mkanda ndo useme kwamba hao watu wanajifunza, sio maneno. Kwa hiyo jitahidini kufundisha nishani, jitahidini kufundisha tuzo kwa wavumbuzi, ili basi tutakapokutana haya mambo yao yamekaa vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kwa hiyo mkanda ndo uzungumze, ubarikiwe sana. Mkanda ndo uzungumze, na hizi kwata sijui nini, zote hizo ni mbwembwe. Kinachozungumzaga huwa ni mkanda. Na sisi tunahangaika na mkanda sana kwa sababu hapo ndipo kuna mafunzo ya idara ya vijana. Watu wengi wamekuwa wakihangaika sana na kwata. Kwata ni nishani moja tu. Lakini idara ya huduma za vijana na chama cha watafuta njia na wavumbuzi, kuna mambo mengi ya kujifunza Ambao vijana hao wanatakiwa waweze wafahamu. Na hicho ndicho ambacho tunaweka msisitizo, kwamba msisitizo mkubwa katika idara ya huduma za vijana uwekwe kwenye mafunzo, sio kwenye kwata. Haleluya. Na Bwana awabariki sana. Sasa mkaribishe Marichades kwa ajili ya kutueleza kuhusiana na issue za vitambaa ambavyo vinatumika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Nashukuru kwa kukaribishwa kwa ajili ya kutoa maelekezo juu ya vitambaa. Vitambaa vinapatikana vile vinavyoshona sare zetu za vyama. Si mbali, ni hapa tu maduka yetu ya Katoro. Ukiingia mule Pendeza unapata, lakini si vitambaa vyote vinafaa, panahitaji wenyeji. Kuna tetroni na kuna polesta namba 1 na polesta namba 2. Ukienda ukauliza polesta utakwambia shilingi 4,000, namba 1 inauzwa shilingi 5,000. Lakini kuna kitambaa cha suruali au sketi ni Eastim namba 1. Lakini pia na hiyo namba 1 kuna namba 1 na namba, kuna namba 1 fake na namba 1 original. Mfano hapa uliovaa, ukiishika ile kile kitambaa cha suruali huwa ni laini, kinatepeta. Hiyo ni original. Lakini feki ni kavu. Kuna baadhi ya watoto hapa nimewashonea na nikisha itazama nasema hii ni feki, hii ni original. Nielezee kwanza shati. Hiki ni kitambaa cha shati, ni tetron namba 1. Polyester. Iko tofauti kabisa na zile polyester tunazozifahamu. Samahani, Mwalimu Jona, samahani. Hii ni polyester na hii pia ni polyester, lakini kuna utofauti viwanda. Ndio maana hii inauzwa shilingi 4,000 mita, hii inauzwa shilingi 5,000 mita. Iangalie mwalimu. Na uiangalie jinsi ilivyokaa. Uzi ni wa karibu, yani umeshonana. Hii nayo imeachiachia. Kwa hiyo ukitaka shati lako original zuri, unapaswa ushone polyester namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tunashona tu. Kwa mfano hii hapa aliyoshona hii hapa. Njoo. Hii ni nyeupe. Lakini hii sio polyester. Hii ni East namba 2 ila nyeupe. Umeshaona sasa? Maana yake kwamba ijapo ni nyeupe itachelewa kupauka, lakini itakuwa kama hali fulani ya wanaita si fubuka ndo nini? Kufuba. Hey, hii hata kama ingedondoshewa matone ya aina gani, ukiloweka inaachia ule uchafu. Kwa hiyo wapendwa, naomba tushone hizi, zinapatikana. Lakini hapo Katoro zinapatikana kwenye duka moja tu, na nilimwagiza azilete, ni James pale Bisesere, wala sio Pendeza tena. Kwa wale wataalamu wa ushonaji wa nguo, nendeni kwa James, kuna majora nishamwambia yalete kwa ajili ya manufaa kwa Sabato. Istimu hii ni namba 1. Istimu namba 1, lakini ile yani viwanda. Kuna zingine si hizo, zinatoka Japan, zingine zinatoka Korea, zingine zinatoka wapi. Sasa wanaenda wanatofautiana kuboresha. Japan ndio utapata original ambayo itadumu siku nyingi. Huwezi kuamini hii ndio ivaa ni ya mwaka 2014.
Bwana Yesu asifiwe. 2010 na ngapi? Lakini bado inaonekana, si ndio hivyo? 2014 ni nzito, alafu na ninaivaa sana. Basi kwa kusema hivyo, nilikuwa naelekeza tu habari za vitambaa. Vinapatikana Pendeza, vinapatikana kwa maduka yote, lakini uliza, na kama unashindwa basi nitafute nije nikusaidie kuchagua, nikuelekeze hiki ni kitambaa safi, hiki sio safi. Bwana awabariki.
Asante sana na Bwana aweze kubariki. Nashukuru sana wote ambao mmechukua nafasi ya kuwa katika siku ya leo, katika siku hii ya watafuta njia duniani. Asante sana kwa programu Watafuta Njia, pamoja na wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Bwana azidi kuwabariki sana. Tunapohitimisha, ninaomba sasa niwakaribishe tusimame. Kabla hatujasimama kuna kitu nimekikumbuka. Tutakuwa na picha ya pamoja. Vigezo na masharti, uwe na sare kamili, na tutapiga picha tatu za kanda tulizonazo. Tutapiga picha ya kanda ya Buseresere, alafu tutapiga picha ya kanda ya Bwanga, alafu tutapiga picha ya kanda ya Chato. Sasa hakikisha umevaa sare yako vizuri, umeweka vizuri, alafu tutakuja hapa mbele ili tuweze kupiga picha ya pamoja. Wakati hapo fundi mitambo wakiwa wanatuwekea wimbo, na baada ya picha hizo basi tutasimama na kupata ombi la mwisho, au kabla ya mwisho viongozi watakuwa na maelekezo ya kutoa ili basi tuweze kuona ni namna gani tunavyohitimisha siku yetu, na tunajua wengine wanatoka mbali, tuweze kwenda.
Ni naomba usikilize maelekezo yafuatayo tunapoelekea mwisho wa vipindi vya jioni ya leo. Hivi viti tulivichukua madarasani ambamo mitihani inaendelea Jumatatu, vilikuwa vimepangwa kwa kila meza kufuatana na namba. Hivyo basi tutavirudisha kwa mfumo ufuatao. Kanda ile ya Buseresere inayoundwa na mitaa minne watarudisha viti kwenye majengo yafuatayo. Namba 1, jengo la maabara lile kule, na namba 2.